Na kukutanisha na fundi bajaji aitwaye Ridhiwan Bashiru Mohamed kutokea Buza, Dar es Salaam, aliyeamua kutengeneza chombo cha usafiri kwa kutumia injini ya guta, chombo ambacho yeye anakiita gari. Gharama alizotumia kutengeneza chombo hichi ni shilingi milioni 8 za Kitanzania, na kwamba lengo lake ni kuunda chombo cha usafiri ambacho kinaweza kutumika kama gari katika mahitaji mbalimbali. Ripota wako Pasco Mwakioma nimeketi naye kutaka kufahamu malengo yake na mwelekeo wa safari yake.
Kwanza hongera sana kwa ubunifu, jitihada za kufanikisha mpaka hapo ulipofikia.
Asante.
Ningependa kwanza nifahamu jina lako na unajishughulisha nini?
Mimi naitwa Ridhiwani Bashir Mohamed, najishughulisha na masuala ya ufundi mdogo mdogo wa bajaji, boarding, engineering, wiring. Ndio.
Na hivyo vyote umesomea au ni ile kujifunza funza kupitia mafundi?
Hapana, sijasomea. Sana sana nimekuwa nafuatilia sana mitandao ya kijamii kuhusu masuala yangu ya ufundi na vitu vingi. Role model wangu wamekuwa ni watu ambao waliopo katika masuala ya mitandao.
Hebu izime kwanza alafu tuendelee vizuri. Izime kwanza, ipe break. Na labda unaweza kuniambia ulipata wapi wazo la kwanza kuunda hii gari?
Wazo langu la kwanza nililipata, mimi ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii. Nilikutana na Mjapani mmoja ambao anaunda gari za design hii. Zile gari anaziunda kwa ajili ya wanajeshi wa Kimarekani. Anamaliza kuziunda, sijajua kama ni oda ambao amepewa na wanajeshi wa Kimarekani, ila anaunda gari kama hizi, anazitia injini ndogo kama nilizotia hapa, anawauzia wanajeshi wa Kimarekani. Mjapani huyo.
Kwa hiyo ndo wazo la na wewe ukaona
Wazo langu likaanzia hapo.
Kwanza hii ni gari, hii ni guta, hii ni nini?
Hili hapa lilipo ni gari kwa sababu lina matairi manne. Lakini injini iliyomo humo ambayo inatumia injini ya guta.
Na hii gari linafanya kazi kwa kutumia nini? Mafuta na aina gani au nini?
Hili gari linafanya kazi kwa kutumia petroli kama kawaida. Yeah.
Na ina nini na nini? Kitu kingine.
Hii unaona ina breki, ina clutch kama kawaida, manyo kama manyo jinsi ilivyo. Mpangilio wa manyo kama manyo jinsi ulivyo, na ndo mpangilio ambao uliopo ndani ya gari hii.
Na ulitumia muda gani kuweza kufanikisha kutengeneza hichi chuma?
Hii project yangu nilianza mwaka jana mwezi wa 11. Mpaka sasa hivi unaona ilipofikia hapa. Yeah.
Mwezi wa 11 mwaka jana. Okay. Kwa hiyo kama ikifika mwezi wa 11 mwaka huu itakuwa tena unakimbizana mwaka.
Yeah.
Na umetumia nini na nini na nini na nini mpaka kufanikisha?
Huku nimetumia vyuma vigumu. Ni mchanganyiko wa vitu vingi. Mchanganyiko wa vifaa vya bajaji, mchanganyiko wa vifaa vya gari, mchanganyiko wa vifaa vya pikipiki, mchanganyiko wa vifaa vya guta kwa ujumla.
Na kama hivi umeniambia bado halijakamilika, ndio uko kwenye final. Likamilika unategemea labda litafanya kazi gani?
Ili bwana likikamilika litakuwa shughuli zake ni zile rasmi. Kwa mfano labda harusi, kuactia movie, shughuli binafsi, yani zile ambazo zilizoko ni special.
Unategemea kama kwenye harusi itakuwaje labda?
Kwenye harusi hapa itakuwa na siti moja kubwa kwa ajili ya bwana harusi na bibi harusi. Alafu hapa itakuwa na siti kwa ajili ya best man wake. Yeah.
Katika kutengeneza hii gari labda ni changamoto zipi ambazo mlikutana nazo?
Changamoto kubwa ambazo nilizopitia katika kutengeneza hii gari, ya kwanza kabisa ni kukatishwa tamaa. Hiyo ndio changamoto kubwa ya kwanza. Changamoto nyingine ya pili ni uhafifu wa material. Kwa sababu ili kupata material inabidi ufanye kazi kwanza, uhakikishe kwanza umepata ule mkate wa kila siku kwa ajili ya familia na watu wengine, alafu kinachobaki ndo utie ndani ya hichi chombo. Ukanunue material kwa ajili ya hichi chombo.
Na mpaka sasa ukiangalia labda imekugharimu kiasi gani?
Mpaka sasa hivi nikipiga hesabu zangu ni kwenye milioni 5,800,000 niliyotumia.
Milioni 5,800,000, huoni kama ungeweza kununua guta ukafanyia biashara nyingine?
Hapana, sikutaka kununua guta, nilitaka kwanza kudhihirisha kipaji changu kikoje. Ila uwezo wa kununua guta ulikuwepo, ila nilitaka kudhihirisha kipaji changu kikoje. Je, ninaweza kuunda cha kwangu mimi mwenyewe? Je, ninaweza kukitumia cha kwangu mimi mwenyewe? Ndio maana nikaanzisha project kama hii.
Na labda wakati unaanza kutengeneza ulikuwa una mchoro kabisa au ramani nataka liwe hivi, au mpaka sasa hivi yani unavyotaka picha unayo, au kadri ukija tu ndo unakuwa unaamua?
Yaani sikuwa na mchoro, ila picha ilikuwepo, picha kwa nje ilikuwepo, ila mchoro halisia mimi sikuwepo nao. Mchoro wote ulikuwa ndani ya ubongo wangu. Kwa hiyo kila ninapokuja leo niendelee wapi, naendelea hapa, kesho niendelee wapi, naendelea hapa, kesho kutwa niendelee wapi, naendelea hapa. Mpaka kuna saa nyingine mtu alikuwa unatengeneza nini, lakini ndani ya ubongo wangu unajua nini ambacho ninachokitengeneza au unajua nini ambacho nilichokiwaza ndani ya siku ile.
Ni sehemu ipi ambayo wakati unatengeneza ilikuwa ni ngumu? Yaani unasema mpaka hapa kufikia hapo unasema hapa ndo niliteseka.
Changamoto kubwa sana na sehemu ngumu sana kwenye hichi chombo changu ilikuwa ni kwenye chassis. Kwa sababu chassis nilikata zaidi ya mara 10 nikiwa natafuta size ya chombo ambacho ninachokitaka. Ukubwa, urefu na upana. Kwa hiyo chassis ndio ilinisumbua sana, lakini nilipomaliza kwenye chassis vingine vilikuwa vinatokea tu. Leo nikiamua nitengeneze hichi, huwa siharibu, pale pale huwa nakimaliza kama kilivyo.
Kuna teknolojia yoyote ya kisasa ambayo umeiweka kwenye hii gari?
Teknolojia ya kisasa ambayo nilioiweka kwenye hii gari, kwanza wiring yake ni ya kisasa. Kwa sababu ukiangalia kila kitu ninakipata, sijanjunga yani kubahatisha bahatisha, kwa sababu fundi waya pia ni mimi mwenyewe, wiring yake ni ya kisasa. Vitu vyote vinapatikana ambavyo vinavyohitajika kwenye gari kama gari.
Na linaweza kubeba watu wangapi ile?
Ili kwa capacity yake lina uwezo wa kubeba kilo 800 kwa capacity yake.
Au kilo ngapi?
Lina uwezo wa kubeba kilo 800. Ila hapa lilipo linabeba watu watano tu kutokana na bodi jinsi nilivyoiunda.
Na labda inatembea umbali wa kilomita ngapi?
Hii inaweza ikatembea umbali hata wa kilomita 1000 kwa sababu injini yake inatumia maji. Injini yake ni ya rejeta, ina rejeta ambayo inafanya kazi pale chombo ambapo kinapo move. Yeah.
Ushawahi kufanya ubunifu wa kitu kingine tofauti na hii?
Ubunifu wa kitu kingine, mimi ni fundi bodi mzuri sana, ambaye hata kama bodi imejikunja nina uwezo wa kuikatakata na kuirudisha kama ilivyo. Kwa mfano kama bodi za bajaji imejikunja sana na imeharibika sana, nina uwezo wa kuikatakata na kuirudisha kama ilivyo. Alafu pia vile vile nimeshawahi kuunda guta moja la kubebea mizigo. Vile vile nishawahi kuunda baskeli ya kwangu mimi ya kutembelea. Yeah.
Mpaka ukilimaliza ile gari litakuwa limekugharimu kiasi gani?
Mpaka nikilimaliza, kwa sababu hapa lilipo tairi ambazo zilizopo ni tairi za guta. Mimi malengo yangu sio kuweka tairi za guta. Malengo yangu nataka itembelee tairi zenye ukubwa wa tairi za ST na rimu sports. Kwa hiyo mpaka nikimaliza project yangu itakuwa imegharimu kama kwenye milioni 8 kamili au milioni 9 kamili.
Je, uko tayari wewe mtu akikupa chance ya kusema bana nikupe fedha tuiboreshe zaidi?
Yeah, nipo tayari niboreshe zaidi, lakini so anipe pesa tu bila makubaliano, bila mkataba wowote, hapana. Anipe pesa tukiwa katika mkataba. Na pia anipe pesa, ile pesa aniambie pesa ni ya malengo fulani. So pesa ya bure bure tu, hapana. Aniambie pesa ni ya malengo fulani, bwana mimi nataka swala hili tulipeleke sehemu fulani mpaka lifike sehemu fulani. Yeah.
Wazazi, una mke?
Mke ninao na watoto watatu.
Walivyosikia baba anatengeneza gari kama hii, walichukuliaje hili swala?
Huwa kawaida mke wangu huwa ananisupport kwa namna moja au nyingine. Huwa ananipa moyo, anivunji moyo kwamba fanya utaweza. Napenda sana utembelee nyota yako. Kwa hiyo huwa hanikatishi tamaa. Pia vile vile watoto wangu wanafurahia kile ambacho ninachokifanya. Yeah.
Marafiki hawaoni kama au jamaa naye anapoteza muda huyu?
Marafiki wako wanaonikatisha moyo, wako ambao wanaoniunga mkono kwa asilimia, wako ambao wanaoniunga mkono kwa 100%.
Una imani kwamba hii gari ikija kutengemaa kuna watu watatamani kuinunua?
So ikitengemaa hapa, hata hapa ilipofikia hapa, watu wengi sana wanatamani kuinunua hapa ilipo. Lakini nimewambia mimi siwezi kuuza mpaka project yangu ikamiliki. Yeah.
Haya bana, nipige gia kidogo. Eh?
Bado hatujaunga lakini sisi tunatumia waya mpaka tutakapomaliza kuifanyia finishing body ndio tutafunga vifaa ambavyo vilivyobakia.
Okay. Usalama wake ukoje kwa mtu anayepanda?
Usalama wake uko sahihi kwa sababu kwanza itakuwepo na bomba imara ambazo zitakuwa zimesukwa huku nyuma kwa ajili ya kulinda abiria wale ambao waliopo. Na pia pembeni itakuwa na bomba kama unavyoiona bodi yenyewe ilivyo steel. Ni bodi steel kutokana na uzito wa engine, una uwezo wa kubeba bodi Stili kama hii.
Okay. Twende kidogo. Au kugeuza inakuwa shida.
Geuza na